Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
90, matokeo ni 2-2. Kiufundi mchezo ulikuwa vipi?
Yeah, kwanza niseme nishukuru kwa Mwenyezi Mungu kupata matokeo kama haya kwa sababu ndio amepanga. Tulitarajia tungeweza kufanya vizuri zaidi ya hivi, lakini ndio imekuwa hivyo na sisi of course tunayapokea. Mchezo kusema kweli ulikuwa mgumu sana na tumecheza na timu ambayo iko pamoja muda mrefu na sisi ndio tunajaribu kujenga timu yetu, na mtaona kwamba kuna wachezaji wachache ambao leo ndio wamecheza first time na tumejaribu kurecover kwenye gaps ambazo tumezi katika kipindi cha dirisha dogo. Lakini niseme ni game ambayo of course kuwa 2-0 down tulikuwa tuna wakati mgumu sana kipindi kile, lakini tukajaribu kuongeza nguvu kwa sababu anything can happen, na tulijua kwamba weakness ya wapinzani wetu inakuwa katika fitness na mpira ni fitness. Sasa mpira ukiwa na tactic peke yake au technique peke yake bila kuwa na fitness huwezi kucheza mpira. Sasa tumekuwa na of course wakati mgumu, tumecheza na timu ambayo naamini kwamba ndio inaongoza kupata penalty. Kwa hiyo penalty walikuwa wanazipata nyingi kuliko timu nyingine. Kwa hiyo it's not easy. Sisi kusema kweli vijana wamejitahidi na matokeo tumeya respect na tunarudi tena kujipanga na mashindano mengine. Lakini game kusema kweli ilikuwa tough. Tumeweza concede magoli mapema sana, especially goli la kwanza ambalo lilionekana wazi kabisa penalty ilikuwa inatafutwa. Kama mnakumbuka, kuna vipindi viwili vitatu wachezaji walikuwa wanaamka chini pale wanatafutia cause. Kwa hiyo amepata cause akapata penalty. Ndio hayo ninayosema kwamba kuna timu ambazo zinakuwa zinaongoza kwa ajili ya kupata penalties. Sasa sisi hatuwezi kushangaa nao kwa sababu kila timu imekuja kivyake katika ligi. Yeah.
Evans?
Tunacheza kwa intervals. First half ilikuwa tabu kidogo kwa sababu tulikuwa tunapoteza mipira mingi, especially katika defensive midfield. Tulikuwa tunaipoteza mipira kiurahisi na tukipoteza kwa sababu tunaipoteza katika zone yetu, akipata wao wanakuwa na advantage zaidi. Kwa hiyo tukarudi kipindi cha pili tukajaribu kurekebisha na tukajua kwamba lazima tuongeze power katika pressing. Ndio maana utakuta kwamba kipindi cha pili baada ya kufanya changes zile tukaongeza nguvu zaidi na tukaweza kufanikiwa kupata goli mbili. Wamejitahidi, Haruna ana experience na ametusaidia sana katikati na amekuja of course ametrain 2 days, na ndio maana nasema kwamba sisi hatuja train kama wenzetu ambao tumecheza nao, wako muda mrefu, wako pamoja. Kwa hiyo naamini kwamba katika siku tutakazokuwa tumekaa, baada ya muda sio mrefu tutatengeneza timu moja ambayo itakuwa ni bora kuliko pengine timu zote za Premier League. Hii hapa kwa sababu hiyo ni issue ya personal. Ni mchezaji mzuri, amekuja amejaribu na mmemuona na ataonekana kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaonekana hadharani. Kwa hiyo we believe kama is a good player na akipata nafasi kwenye mechi nyingine pengine Ndongo anaweza kufanya vizuri zaidi alivyofanya leo.
Swali lingine?
Kufanya mabadiliko ya timu ni kama gambling. Sawa, unaweza kumuingiza mtu aliyetoka ni bora kuliko aliyoingia. Sasa kwa namna ambavyo tulikuwa tunaona wakati matatizo yanajitokeza, huwezi kumtoa mtu immediately. Lazima unampa time, unampa marekebisho. Asipokuwa sasa na, kama atakuwa anaendelea pengine amekuwa amepanic. Na leo ukimwangalia mtu kama Makame alikuwa amepanic, sio kawaida yake hivi. Kwa hiyo sasa kwa sababu na kulikuwa kuna makosa pale na wenzetu walikuwa wanayatumia, ndio maana tukaamua kufanya substitution katika muda ule.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.